Pia iliweza kutoa fursa ya kuitangaza Zanzibar. Naamini tutaendelea kunufaika na fursa zaidi za kibiashara kwa mahusiano haya mazuri yanayojengwa na serikali kupitia TanTrade na wizara yetu ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Wito wangu kwa wazalishaji wetu na wafanyabiashara kuendelea kufanya biashara zenye tija, hasa za kuhudumia mahitaji ya bidhaa, yaani orders tunazopokea kwa hali ya uaminifu mkubwa na kuzalisha bidhaa zenye viwango na ubora unaohitajika. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, sote tunafahamu jinsi masoko yetu yalivyokuwa na ushindani mkubwa, hasa katika kipindi hiki ambacho tumeingia katika eneo la soko huru la Afrika, yaani Africa Continental Free Trade Area. Hivi sasa wigo wa masoko umepanuka sana na kutoa fursa ya kufanya biashara na nchi za bara la Afrika lenye jumuiya 8 za ushirikiano wa kibiashara na nchi 54. Habari njema ni kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni miongoni mwa nchi 8 za mwanzo zilizoridhia na kuanza kufanya biashara, ambapo mwaka huu wa 2023 tayari tumeshapeleka kahawa yetu nchini Algeria na tunategemea mtaendelea kuchangamkia fursa hizi zilizojitokeza. Na wasihi wa Tanzania wenzangu, tutumie fursa hizi kupata masoko ya bidhaa zetu katika maeneo ambayo tunanufaika nayo, yakiwemo ya nchi za SADC, East African Community na hii ya Africa Continental Free Trade Area. Na wasihi TanTrade ihakikishe inaendelea kufanya tafiti za uhakika za masoko mapya ya bidhaa zetu na kutoa taarifa hizo kwa wafanya biashara wetu. Aidha, natoa rai kwa wadau wote kuongeza uzalishaji wa bidhaa ambazo zinahitajika sana katika masoko ya ndani na nje ya nchi, mfano sukari, mafuta ya kula, unga wa ngano na bidhaa za ujenzi ikiwemo saruji, ili kujitosheleza kwa matumizi ya ndani na ziada tuuze nje ya nchi. Natumia fursa hii kuziomba taasisi zetu nyingine zinazosimamia biashara kuhakikisha zinaondoa urasimu na kuwezesha biashara zaidi. Kwenye hili tutahakikisha Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunashirikiana katika kuhamasisha ukuaji wa biashara na uwekezaji kwa kufanyia kazi maoni ya wafanyabiashara nchini. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kushirikiana na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunayo dhamira ya dhati ya kuboresha zaidi mazingira ya biashara nchini kwa kuwezesha taasisi za serikali kuwa na mifumo inayosomana inayoweza kupunguza gharama za biashara zisizo za lazima na kuondoa utitiri wa tozo. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, namalizia hotuba yangu kwa kuwakaribisha tena nyote kushiriki maonyesho yajayo ya 48 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam yatakayofanyika katika mwaka wa 2024. Naishukuru tena Wizara ya Viwanda na Biashara kwa kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi katika hafla ya ufungaji wa maonyesho hayo ya 47 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam. Nawashukuru washiriki wote kwa kuweza kufanikisha shughuli hii ambayo kwa hakika imefanikiwa kwa kiwango kikubwa. Na kutakieni nyote kila la heri na mafanikio zaidi katika utekelezaji wa shughuli zenu. Baada ya kusema hayo, sasa napenda kutamka kwamba maonyesho ya 47 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam kwa mwaka huu 2023 yamefungwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikia.
Tunashukuru sana Mheshimiwa mgeni wetu rasmi kwa.